Na mbona anacheka? Wewe mbona anacheka? Mbona anacheka huyo jamaa?
Sasa kitu amefanya.
Si vizuri.
Haja kuongea vibaya. Sisi wote ni Wakenya.
Si vizuri.
Haja kuongea vibaya.
Si vizuri. Hata
Mzee mzima hapa.
Wacha watu wa media right yao. Nyuma, wapige kamera nyuma umuone. Kama ana hiyo kadi, ako na kadi huyu jamaa. Na hii ni kitu ya kurudia mtu hapa ni kanisani. Watu wa media baki na right yao.
We have our own right.
Huyu hapa hivi hapa.
Hata huyu amepigwa.
Hata huyo alipigwa
Hiyo ni inaendelea na tena walichukua ndio ikarudishwa.
And I have the video of those policemen.
Now that is the problem.
I will expose them.
Kila mtu ako kazi. Polisi ako kazi, journalist ako kazi, mbona tunagwarana?
Mimi kwa nini nimepigwa? Hiyo haiwezi sotiwa. Mimi nimepigwa, haiwezi sotiwa.
Hakuna.
Niko na video yake. Na I can show you.
Hiyo ni wizi ya kimabavu.
This is the police mwenye amenipiga. This is the police mwenye amenipiga. Na and I expose.
Share kwa media. Share kwa media.
Haikuwa wachukue hatua. Hawa ndio polisi wenye amenipiga.
Kwa juu kidogo. Wamevaa nguo za nyumbani hao. Kaa uniform walikuwa jana.
Walifikiria tujawa record. We have the photos.
Tusalimie, tuambie kama na station gani? Haya.
Mimi naitwa Mulindi Keri, nafanya na runinga ya Citizen, mpiga picha. So nimekuwa kwa shughuli za kupiga picha hapa, na kikubwa ambacho kimeleta shida ni kwamba nilikuwa napiga picha, GSU officers walikuwa wanashika vijana wakiweka kwa gari. So nikipiga hizo shots, maaskari wawili wakanikujia, wakaniingiza hapa ndani, wamenitandika, wameninyang'anya kamera, flash disk, na kamera nimerudishiwa bila disk ndani yake, SD card. Yeah.
Huyo wa polisi umemjua ni nani?
Sijui walikuwa wengi kadhaa. Ile tunaweza jua wao, CCTV ziko kwa hii kanisa. Zikitolewa CCTV wote watajulikana ni kina nani. Nimeshika tu mtu mmoja wa kanisa ambaye alikuwa anawasupport. Yeah.
Kamera umerudishiwa?
Kamera nimerudishiwa.
Na imeharibiwa ama bado?
Haijaharibiwa, ni kadi imetolewa. Yeah.
Na kuna vitu ulikuwa umerekodi na
Nimesha rekodi vitu ndani hapa, material like 30 minutes nimekuwa nikirekodi hapa hivi. Yeah.
So ombi lako ni gani?
Mimi nataka kadi yangu irudishwe na wale ambao wamehusika kwa hii kitendo kupiga mwanahabari. Mwanahabari anafanya kazi yake, kwa nini mpige mwanahabari? Kila mtu ako kazini hapa, tuheshimiane, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kwa hivyo haki inafaa itendeke. Hao maafisa ambao wamehusika na watajulikana tu iwapo CCTV itafunguliwa ya hii kanisa, maana yake imeonyesha wazi ni kina nani pale, tutajua ukweli. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza polisi nini kuhangaisha wanahabari ama?
Si mara ya kwanza, naambiwa hapa asubuhi pia kuna mwanahabari mwingine pia amenyang'anywa kamera wakadelete kadi yake. Sio kitu ya kwanza, si kitu geni hapa. Hususan leo hii sio kitu geni, mimi ni wa pili sasa hapa hivi kuathirika. Yeah.
Sawa sawa, thank you. Haya.
Mimi kwa upande wangu kuna kitu ningependa kusema hapa kidogo. Naitwa DMK Favored, eh? Na kusema ukweli, polisi wamekuwa so harassing kabisa, kwa sababu pia mimi kibinafsi wakati niliweza kufika katika sehemu hii niliwapata wakiwa katika area hii, na kusema ukweli mmoja wao aliweza kuniharass, na wakati nilimuonyesha mpaka kitambulisho ya kazi, ikakuwa like ni kama amesharudi chini, lakini sasa akaanza kunitisha nini, kunitisha pesa ya kwamba nikampatia hongo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi ningependa kusema ni ya kwamba serikali wako hapa kwa protect wananchi, lakini hawako hapa kuweza kuharass wananchi. Mtu mwingine ambaye anafaa kupewa heshima yake ni mwanahabari. Mimi siwezi kuja kucover what is happening at this place, alafu nakuwa harassed na ni haki yangu kufanya hii kazi. Kwa hivyo hili jambo ningependa lichukuliwe hatua na president popote ambapo ulipo. If you are listening to us, hii habari iweze kukufikia ya kwamba tunakashifu hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Roysambu katika Jesus Winners Ministry. Kwa hivyo kama sisi kama wanahabari tunataka haki yetu, mwanahabari aheshimiwe na awache afanye kazi yake kama mtu yule mwingine, kwa sababu hata askari mwenyewe ako kazini mwake, mbona akuja adhulumu yule mtu mwingine ambaye ako kazini mwake? Ni jambo ambalo linafaa litiliwe maanani na liangaliwe kabisa. Asanteni.
Sawa sawa. Thank you very much. Mwanahabari mwingine ataongea ama?
Hii imetosha bwana, ama wewe uongee.
Wewe ongea.